Kwa hili fumanizi kati ya Remi na Kizito ambapo Rahasa ameliona, sina hakika kama Rahasa tutampatia jina gani endapo akaendelea kumwacha Remi awe ndani ya moyo wake na kujutia kile ambacho kitakuja kumtokea kwenye maisha yake, kwa sababu haiwezekani kwa situation kama hii bado Rahasa akaendelea kumhitaji Remi. Hii haiwezekani kabisa. Hebu angalia.
Baby, sijili yangu iko wapi jamani baby?
Wakati huo maskini ya Mungu Fashion hali yake sio nzuri, sijui ni kitu gani ambacho kinamsumbua, but I hope atakuwa sawa. Lakini Mr. Mziki ni kama hajafurahishwa na ujio wa Nasra katika ile eneo, even hata kumletea chakula. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho anakithink about Fashion pamoja na Nasra, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Tuone kwanza conversation kidogo tupate concepts.
Usijali kabisa, sijisikii baridi.
Usijali Fasheni, mara nyingi marafiki wanaosaidiana Mungu amewabariki sana.
Mdoli bana na Kizibo mambo ni mazito. Kuna namna Mdoli ataka apachike zile statements za kwamba ungenigusa kidogo tu pop, yani ukanigusa kidogo tu pop uone, yani ni sigina sigina mbinguni.
Angenigusa aone. Yaani angetaka kuona moto angenigusa tu hivi.
Anyway, amenifurahisha lakini ana maana kubwa sana kuweza kumdefend Baba Karobo kwa upande wake, kwa sababu ndiye mtu wa karibu ambaye mara kadha wa kadha amekuwa akimsaidia, japo sijajua Kizibo ana akili gani. Anyway, tutayaona mengi ambayo yataifanya movie iendelee kupata concepts za maana. And sijajua Karo dhumuni lake la kumwambia Rahasa mambo yote na kutafuna chipsi yai halafu baadaye anakuja kumkataa mwishoni, hii ina maana gani? Ameondoka kwa maana ya kwamba hajapenda kuendelea kimahusiano na Rahasa, ama ameona yale yote ambayo amemweleza Rahasa kama ni uongo hivi? Sijaelewa, hebu tuangalie kidogo.
Ondoa shaka, mimi nipo na wewe bega kwa bega.
Usiniguse.
Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishi kwenye uchambuzi wa concepts 5 ambazo zina mambo mazito kwenye next episode. Tukianza na concept ya Rahasa, Kizito na Remi. Binafsi ningekuwa Rahasa, wafumanizi la ana kwa ana kama hili ambalo Remi anaonekana kutafuta sidiria kwa sababu ya kile kitendo ambacho amekifanya na Kizito. By the way ni kwamba ameshaweza kumlala, si ndio? Yaani Kizito ameshamlala Remi. Sasa kwa situation kama hii, kama Rahasa bado akawa na moyo wa kumpenda Remi, sidhani, nadhani ni muda wake sahihi wa Rahasa kuweza kumwacha Remi mara moja ili aendelee na Kizito, halafu Rahasa huyu akayajenge na Karo, maisha mengine yaendelee. Ndicho kitu ambacho mimi nakifocus kwenye next episode, itakuwa possible kwa sababu watu wataona haiwezekani, hii ni mara nyingine tena, alafu ni nzito kupindukia, kwa sababu huwezi kumfuma mwanamke katika hii situation alafu bado ukaendelea kuishi naye.
Baby, sijili yangu iko wapi jamani baby?
Tukija kwenye concept kati ya Fashion na Nasra, nina hakika Mr. Mziki atakapokutana na Kizibo lazima atampatia taarifa za kwamba Fashion hali yake sio nzuri, yupo ndani amelala na chakula anasaidiwa kwa sababu hajiwezi, ni anaumwa mbaya mbovu. Sasa hii inaweza ikamrudisha Kizibo kwenye kumbukumbu za kwamba iwe ni mwenzangu hata kama tumetalakiana, lakini napaswa kwenda kumsalimu, na kama atakuwa ana moyo basi atafanya hivyo, ila kama hatakuwa na moyo hawezi kufanya hivyo, yani hawezi kwenda kutekeleza msaada wa kumsaidia. Otherwise yeye atasonga na ugomvi ambao unaendelea kati yake na Mdoli, ugomvi usiokuwa na maana, chuki na wivu umejaa sana.
We mjinga nini? Kaa mbali na baba Karobo. Unaongea hivyo wewe kama nani? Mke mtarajiwa wa baba Karobo.
But natamani sana Fashion kwa upande wake aweze kumsogeza Nasra kwenye uwepo wake ili mambo yakae sawa, lakini anyway hatujui kitu kilichopo mbele, kwa sababu nakumbuka nilikuchombeza kidogo kipindi Kichupa au Kisoda anamshauri Kizibo aweze kumtunza mume wake. Sasa kama itatokea Kizibo akili zikamkaa sawa na karudi kwa Fashion, basi mambo yatakuwa vizuri na Mr. Mziki atakuwa na nani?
na Nasra. Sasa ugomvi lazima utaibuka hapo mbele kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vinakuja ku happen. As this time tunafahamu kabisa kwamba Mr. Mziki ameshalala na nani? Na Kizibo. So ikionekana kuna dalili tofauti na hapo, lazima utakuwa umenielewa zaidi. Haya, tukigusa concept ya Sonia na Mr. Midevu, kwa jinsi ambavyo ninafikiri Sonia anaenda kufukuzwa. Sonia ukimtazama hapa sebuleni, Mr. Midevu alipoingia aliufunga mlango vizuri na funguo, si ndio? Yeah. Na ameingia ndani anasema subiri nikukute hapo hapo nakuja, na mlango umefungwa. Sonia alitaka kukimbia, ni tamu hii. Sasa kinachofuata ni Sonia kutupiwa nguo zake na vitu vyake vyote ambavyo anavyo, alafu aondoke aende nyumbani. Anafika nyumbani anamkuta Baba Karobo katika hali ambayo haieleweki, then anamkuta Mdoli, halafu anamkuta Kizibo. Ni pazito hapo. Sasa sijajua kuna mparangono kati ya Mdoli na Kizibo ambao ninauona, kwa sababu lazima Kizibo atakuwa upande wa Sonia ili kuweza kumkandamiza Mdoli kwa kile ambacho amekizungumza, na Mdoli lazima atapitia shida kubwa, kwa sababu kama Baba Karobo hatasimama kwa upande wake, lazima kutakuwa kuna mapigano kati ya Mdoli na Sonia kiasi ambacho kina uwezo wa kuhatarisha mahusiano ya Mdoli pamoja na Baba Karobo. So we must be very careful.
We mjingani!
Hii ishu mshikaji wangu alinisanua tangu siku ya kwanza wewe kufika kwenye kilinge chake.
Upande wa Karo na Rahasa, nimejiuliza pale mwishoni Karo ameamua kuondoka na kutaka kuto kuzungumza na Rahasa. Sasa sijajua amekimbia, amemkimbia Rahasa ama alikuwa anafanya vile kuonesha namna alikuwa anaumia kwa sababu muda mrefu hajawa naye karibu, au anathinki kwamba Kizito kwa kila kitu ambacho amekifanya inawezekana Rahasa alikuwa anafanya hayo kwa sababu ya mke wake mwingine. Yani bado sijaelewa, manake hatujaona mwisho imekuwaje, lakini natamani Karo na Rahasa warudiane ili Remi aendelee na Kizito na mambo mengine yaishie huku, kwa sababu kuna namna ambavyo huenda tukapata uhondo mwingine utakaotunoa ubongo zaidi.
Ondoa shaka, mimi nipo na wewe bega kwa bega.
In fact, nimependa kwa namna ambavyo Kichupa au Kisoda amesamehewa pasipo kusahau wamekuja nduguze wakubwa wake kuweza kuomba msamaha kwa pamoja na kila kitu kimekaa smart. Hii inatoa possibility kwamba huenda huku mbele mambo yakawa ni mazuri na mwenye kosa akitambua na kuomba samahani lazima atasamehewa. Hii inafahamika, mtu akiomba msamaha maana yake amelitambua kosa. Kwa hiyo ukitazama hapa nimefurahi sana.
Na sitokosea tena.
Sawa, ondokeni.
So ngoja tusubiri tuone namna ambavyo mambo yatanoga kwenye next episode. By the way, nimependa namna Sonia kina Mramba ni makofi tu muda wote, ni atasa atasa, yani mpaka aseme, mpaka siri zikaishi atakuwa ameshanyofoka gego moja. Visirani kati ya Kizibo na Mdoli vimenipatia chachu ya kuhuzunika kidogo, kwa sababu Mdoli anapambana jamani. Sasa Kizibo kwa namna ambavyo anamchukulia Mdoli, hii sio poa kabisa.
Unaongea hivyo wewe kama nani? Naongea hivyo mimi kama Mdori, mke mtarajiwa wa Baba Karobo.
Karo kama alikuwa hataki kula chipsi na yai, basi asingemwambia Rahasa mambo ambayo alimsibu na kile ambacho kimetokea, angekaa kimya ili mambo yaishe. Sasa ametafuna chipsi mayai halafu anaondoka kwa hasira. Kweli hii sio sawa eh? Finally nimefurahi sana kusikia Baba Karobo ni mzima wa afya. So kwa leo tuishie hapa katika uchambuzi, tukutane kwenye events za next episode. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.
ABCD yangu iko wapi jamani baby?